Faa. Faa. Naona imeungua hapa mbele. Faa. Hata usipocheka imeungua. Faa kijana. At least mimi mademu anaweza nikubalia. Sasa wewe nani atakubalia wewe? Mimi mwenyewe ndio nitakuja kukutafutia pipi wewe. Wewe ni kijana mkubwa lakini ovyo. Nimetumwa na mamu nikuje kukuambia wewe ni kijana ovyo. Tena kuanzia leo mimi kwa nyumba yangu huwezi lala. Mimi ni kijana mdogo lakini nimechangu kuliko. Sasa we leo usiku sijui utalala wapi wewe. Ama hiyo kofia yako ndio utaenda ulalie hiyo hiyo yenye imeungua uweke tu hivi kwa uso tu. Ulinyoa yote. Ulinyoa yote ili ukuwe handsome. Huwezi kuwa mimi ndio handsome, mimi ndio nitakunyang'anya mademu wote. Hamna shida. Unanifahamu vizuri akili zangu mimi. Nimechanganyikiwa kijana. Toa hata brush hauna. Mswaki haupigi. Leo usiku nitaprint ni post kwa magazeti niseme Motinanu apigangi mshwaki. Hebu ongea. Mshwaki. Huyo ni wewe uliongeanga sio mimi. Mshwaki, mimi ni mswaki. Hata mademu wananifahamu hivyo. Toa uchafu kwa masikio. Ndio maana usikiangi hata shule, ndio maana kwa unasikia wewe. Ulikuanga kumbafu wewe. Kumbe ulikuwa naoma, unataka kumbafu. Kumbafu wewe. Kumbe ulikuwa naoma. Ndio maana uoge hata usiku tumelala na wewe, ndio maana unanikianga. Labda hii week nilete bibi wangu ili at least utoke kwa bedi yangu. Mimi nimekuzoea vibaya. Hata usiku naotanga ndoto mbaya, nafikirianga ni demu wangu ako huku, kumbe napatanga ni mwenda wazimu mwenye aliyechanganyikiwa, nanga akili timamu. Akili zako zimekuishia, ndio maana sijui mbona mama akakupeleka shule na nilikuwa naona akili zako si timamu. At least mimi nilimalizia kosi. Nilienda kosi nikasomea, angalia. Nilienda kosi nikasomea mechanics. Kwenda kuja kukufanyia ukarabati usiku tamtumira na wewe.